Wapendwa ndugu zangu, ni Jumapili ya 8 mwaka C, mwaka wa Kanisa. Ni Jumapili ambayo inatutangulia kabla ya kukianza kipindi cha Kwaresma. Wote tukitambua kuwa Jumatano ijayo itakuwa tunaanza kipindi cha Kwaresma, Jumatano ya Majivu. Jumapili ya leo inasaidia kutafakari na kujitafakari wenyewe, kutafakari njia zetu na kutafakari namna ambavyo tumehusiana na wenzetu. Jumapili ambayo ningependa tuiite Jumapili ya Chekeche. Msifu Yesu Kristo. Kristo chekeche. Jumapili ya leo ningependa kuipa nafasi hiyo, au ningeita, au tafakari ya leo ningeita tafakari ya chekeche. Wale ambao wanaenda kusaga, wanaenda mashineni, wanajua kuna chekeche ambao na mwanzoni kabla ya kwenda kusaga ile mahindi unapitisha kwanza kwenye chekeche. Hivi watu tunatoa nini mle? Msifu Yesu Kristo. Kristo. Chekeche inasaidia kutoa nini? Inatoa nini? Ndiyo. Hiyo ndiyo Jumapili ya leo. Hiyo ndiyo Jumapili yetu ya leo. Kwa hiyo basi Jumapili yetu ya leo inatusaidia kutafakari maisha yetu yalivyo kama tunavyoyapitisha kwenye chekeche. Somo la kwanza ni la kitabu cha Yoshua bin Sira ambaye anasema chekeche inatumika kuondoa uchafu na kuacha mambo yote yakiwa sawa. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi kwa sababu hizo tuna mambo kama manne ya kutafakari kutoka kwenye somo letu la kwanza. Jambo la kwanza, kila mmoja wetu lazima afanye au lazima achekeche. Unapotaka kumpata kiongozi wa kweli lazima uchekeche. Msifu Yesu Kristo. Unapotaka kumpata rafiki wa kweli lazima uchekeche. Unapotaka kumpata mchumba lazima ufanye nini? Msifu Yesu Kristo. Unapotaka kuwa kiongozi mzuri lazima ujichekeche. Msifu Yesu Kristo. Hilo ndio somo letu la kwanza. Mwandishi wa kitabu hiki cha Yoshua bin Sira au maneno ya mzee huyu ya Yoshua bin Sira yanasadikika kuwa ni maneno ya mzee aliyeishi miaka mingi, mzee mwenye busara, mzee ambaye amepita vipindi mbalimbali, mzee ambaye amepita nyakati mbalimbali, anaelewa maisha. Msifu Yesu Kristo. Mzee huyu amepitia changamoto za kila aina. Kwa hiyo yeye ana kila uwezo na kila njia ya kumshauri kijana anayeanza maisha. Mzee huyu ni mzee mwenye busara. Ndio maana maneno haya yanaingia katika vitabu vya hekima kwamba yeye ni mzee mwenye hekima. Sasa leo anafundisha namna ya kuishi katika jamii, namna ya kuhusiana mtu na mtu, namna ya kuongoza. Wote tunajua wazee wanapitia vipindi mbalimbali na wanajifunza mambo mengi katika maisha yao, katika vipindi vyote walivyoishi. Kwa sababu ya busara na hekima yao na yale ambao wameyaona katika jamii, ni kazi yao kuwahusia vijana. Kwa hiyo leo Yoshua bin Sira ananihusia mimi, anakuhusia wewe, anatuhusia sisi sote na kututaka tuishi vizuri katika jamii zetu. Tunachekecha nini? Cha kwanza, tunachekecha uwezo wake wa kutambua. Msifu Yesu Kristo. Kama ni kiongozi, tunachekecha uwezo wake wa kutambua. Kama ni rafiki, tunachekecha uwezo wake wa kuwa mvumilivu, uwezo wake wa kushauriwa, uwezo wake wa kushauri, lakini pia uwezo wake wa namna ambavyo naweza kuendana naye. Na kama ni mchumba, ninachekecha namna ambavyo naendana naye, mtazamo wake na wangu vinaendana, namna ambavyo atashaurika, anaweza kuwa mchango katika maisha yangu katika kumshauri, namna ambavyo ataendana na mimi katika nyakati zote za changamoto na za furaha. Lazima kuwa na chekeche, lazima kupima. Tukisha pima hayo, tunaweza tukatengeneza kiongozi ambaye ni mzuri, tunaweza tukatengeneza rafiki ambaye ni mzuri katika maisha, tunaweza tukatengeneza mchumba na mke au mume mzuri katika maisha. Hayo yakikosekana, kinachofuata ni kilio. Kilio ndani ya moyo wa mtu, kilio kwenye familia, kilio kwenye jamii na pengine kwenye taifa, kwa sababu hatukufanya chekeche, kwa sababu hatukupima mwanzoni. Wapendwa ndugu zangu, jamii yetu ya leo inakumbana matatizo mengi kwa sababu tunakosa chekeche mwanzoni, kwa sababu tunakosa chujio mwanzoni ya kuchuja na kuona huyu anafaa, huyu hafai. Mwisho wa siku tumeishia kutengeneza jamii ambayo ina majeraha, jamii ambayo ina kila aina ya mitazamo. Tunatengeneza jamii kuchuja, tunafanya mambo pasipo kufikiria. Basi hicho ndicho tunachokipata katika Injili ya leo. Yesu anasema kipofu anaweza kuongoza kipofu mwenzake? Hawatatumbukia wote shimoni? Tunapokosa mtu sahihi katika maisha, tuwe na uhakika tutajeruhiwa au tutajeruhi. Tukishindwa kuwa watu sahihi kwa wenzetu, tutawajeruhi. Tukishindwa kujichekecha wenyewe na kuona wapi ninakosea, tutaishia kuwaumiza wengine. Hayo ndiyo maisha ya kutumbukiza mwingine shimoni, kushindwa kumwona Mungu na kuanza kujiona na kujitafakari wenyewe. Msifu Yesu Kristo. Kwa hiyo wapendwa ndugu zangu, siku ya leo tunaalikwa kujitafakari na kurudi katika maisha yetu. Tunatafakari nini sasa katika maisha yetu? Cha kwanza, somo la kwanza limetusaidia kwamba mtu atatambulika katika maneno na matendo yake. Tujiulize, tunaongea nini kwa wenzetu? Tunaongea mambo gani ya wenzetu? Tunatenda nini mbele ya wenzetu? Hayo yatatusaidia kujitafakari na kujijua na kujifahamu vizuri kwamba mimi ni wa aina gani. Hapo nitafanikiwa kujichekecha, hapo nitafanikiwa kuona nafasi yangu katika jamii ni ipi. Kama naongea ovyo, nijue nawasababisha wengine majeraha. Kama natenda ovyo mbele za wengine, mbele za watu, tabia zangu, nijue kuna watu ninawakwaza na kuwaumiza. Maneno na matendo yatatusaidia kujipima. Basi ndugu zangu, kuna faida nyingi katika kujipima, katika kutumia chekeche katika maisha yetu. Zipo faida nyingi. Faida ya kwanza, nitapata rafiki sahihi.
Tafakari na kurudi nyuma na kumgeukia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu nitakumbuka wapi ninadondoka, nitakumbuka wapi mimi ninakosea. Kujitafakari na kujichekecha ni mwanzo wa mabadiliko. Tukitaka kubadilika, lazima tukae tujitafakari. Anayekosa kujitafakari hawezi kuungama, hawezi kujua wapi anamkosea mwingine, hawezi kujua wapi yeye mwenyewe ni mzigo kwa wengine. Kwa nini? Kwa sababu hajajichekecha mwenyewe. Kwa hiyo Jumapili ya leo inatualika kujichekecha na kuangalia namna gani tunavyoishi. Anayejichekecha, anayejitafakari anashaurika. Msifu Yesu Kristo. Ukiona wewe mshauriki, unafikiri najua yote, kwa sababu hujajitafakari, kwa sababu sijajitafakari, nikaona kwamba na mimi ni binadamu ambaye naweza kukosea. Kwa basi, anayejichekecha, anayejitafakari, anayekaa na kuangalia maisha yake anashaurika na anasaidika. Unaweza ukamsaidia akatoka katika madhaifu yake. Anayekosa kujichekecha anajaa kiburi, atajiona anajua yote, anaweza yote, hauna cha kuniambia. Kwa nini? Kwa sababu hajatafakari maisha yake. Anayekosa nafasi ya kujichekecha na kujichunguza katika maisha yake, yeye anajaa kiburi hadi kwa Mungu. Ni rahisi kusema niache niishi ninavyotaka. Ni rahisi kusema Mungu hanihusu, Jumapili hainihusu. Kwa nini? Kwa sababu hajagundua na kutafakari njia yake na namna Mungu anavyomsaidia katika maisha yake. Muda mwingine anayekosa nafasi ya kujichekecha na kujitafakari ni mwepesi kukata tamaa. Msifu Yesu Kristo. Tunakumbana na changamoto mbalimbali, tunakumbana na kila aina ya vurugu kwenye maisha. Ninapokosa nafasi ya kujichekecha na kujitafakari, nitakata tamaa haraka. Anayejitafakari anauona mkono wa Mungu katika maisha yake katika nyakati za nyuma. Anayeshindwa kujitafakari ni vigumu sana kuona mkono wa Mungu katika maisha yake, maisha ya nyuma. Basi tumwombe Mungu siku ya leo atujalie moyo wa kurudi ndani mwetu na kuangalia namna gani sisi ni wa thamani kwenye jamii, lakini pia namna gani sisi tunawakwaza na kuwajeruhi wengine. Jumapili yetu ya leo itatusaidia kuweza kutengeneza jamii ambayo ni nzuri, kurudi kwenye familia na kuona wapi namkosea mwenzangu, kurudi katika maisha yangu na kuona ni wapi nimejitenga na Mungu. Zaidi ya hapo, ukiyakosa hayo tutaishia kuwa viongozi vipofu ambao tunayaongoza maisha yetu kwenda kupotea, au tunaongoza wengine kwenda kupotea. Yesu kwa sababu ni seremala, anatumia mfano wa seremala vile vile. Yeye ni mtoto wa seremala na yeye alichonga, alitumia mbao, alitumia boriti, alitumia mabanzi, anatumia mifano ile ambayo alizoea. Unapoenda kununua mbao, cha kwanza unanunua boriti, unanunua banzi. Msifu Yesu Kristo. Anayetaka kuwezeka ananunua boriti, ananunua banzi. Wanangu, ananunua nini? Ananunua boriti. Kwa hiyo ukiviweka pamoja boriti na banzi, boriti ina thamani kubwa kuliko nini? Kuliko banzi. Ndio maana muda mwingine mabanzi wakishachana zile mbao, ni rahisi sana kusukuma mabanzi pembeni. Utakuta zile mbao nzuri zimewekwa, zimetupwa ovyo. Kwa nini? Kwa sababu mbao ina thamani kubwa kuliko banzi. Huo ndio uzito ambao Kristo anautumia. Anasema muda mwingine tunaangalia kibanzi ambacho kina thamani ndogo au kibanzi ambacho kina uzito mdogo kwa wenzetu, tunasahau kile ambacho kina uzito mkubwa katika maisha yetu, ambacho kinaendelea kutufanya kila siku vipofu, kinaendelea kutufanya kila siku tusijitafakari na kujiona wenyewe. Leo kibanzi changu ni nini?
Kibanzi changu ni nini? Ni mkato wa tamaa. Kibanzi changu ni nini? Au pointi yangu ni nini? Muombe Mungu atusaidie kuliondoa hilo, na hapo tutawasaidia wengi.